Tatizo kama hilo limewakumba wafanyabiashara katika soko la Kwa Jiwa huko Malindi, kaunti ya Kilifi, ambao wamelalamikia mazingira mabovu ya soko hilo. Wafanyabiashara hao wakisema kuwa wateja wengi wakiwemo watalii wameanza kususia soko hilo kutokana na mrundiko wa taka.
Wafanyibiashara katika soko la Kwa Jiwa hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, sasa wanalalamikia mazingira machafu ya kufanyia kazi. Hii ni kwa sababu ya mrundiko wa uchafu katika eneo hilo la kufanyia kazi.
Soko la Kwa Jiwa Market uchafu ni mwingi. Hata nakuomba Mung'aro ufike wakati wa mvua uje ujionee. Mabui inashika watu na kuvuka na kuingia sokoni. Tunashindwa hata kufanya kazi kwa sababu ya uchafu umekuwa mwingi. Hata mzungu mwenyewe hawezi ingia hapa. Hata mimi sijui kizungu, basi akiingia simuoni, namuona na macho. Lakini kazi basi huyo mzungu aingie anunue huo uchafu ambao uko hapa ni uongo. Hakuna kabisa, mzungu hawezi ingia. Kwa hivyo tunaomba usafi wa hapa, uchafu mwingi umezidi hapa.
Changamoto sasa ni kwamba venye unavyoona takataka ya hii kibuthi kiliyoko ndani ya soko, tulikuwa tumeomba kipelekwe nje kidogo ndio iwe hapa hakuna uchafu. Uchafu mwingi unapoteza wateja, maanake wazungu wakitoka kule mbichi wakija huku kusunga sukuu, ukipata uchafu kama huo wateja hawezi simama wakanunua. Mtu anapita, maanake kuna stink, kuna ile harufu mbaya inatoka.
Pale kama kuna mambo ya sewage, ile mitaro ile, mvua ikinyesha maji yanakaa pale, inakuwa mpaka na mbu, harufu mbaya zinatoka. Sasa customer atakujaje pale ambao kuna uchafu na nini? Mpaka hali ya mazingira iwe mazuri.
Kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati na kuboresha hali ya mazingira katika eneo hilo au soko hilo hapa mjini Malindi.
Tunaomba gavana aje hapa mwenyewe, hatutaki mtu aje mwenyewe asikie ile changamoto yetu, asikie shida yetu nini, aje atusaidie tuone tutakwenda naye na vipi. Na ni mtu mwelewa, najua Gavana Mung'aro.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Tuelekee katika nchi jirani ya Uganda.